Very much, Director of Proceedings, for the chance. Your Excellency, Comrade Mama Samia Suluhu Hassan, Chairperson of Chama Cha Mapinduzi and the President of the United Republic of Tanzania, the Commander-in-Chief of the Armed Forces.
Asante sana na asante zangu zingine za zimwendee Mama Samia ambaye ni rais wa Tanzania.
I greet your leadership from the Republic of Namibia.
Ninausalimu uongozi wako kutoka Jamhuri ya Namibia.
Comrade Daniel Chongolo, Secretary General of Chama Cha Mapinduzi.
Katibu Mkuu Daniel Chongolo wa CCM,
Esteemed Comrades Secretary Generals of sister parties, Frelimo, MPLA, ZANU-PF, ANC.
makatibu wote wa vyama rafiki kutoka kusini mwa Afrika
Comrade Song Tao, Minister of International Department of the Central Committee of the Communist Party of China.
na comrade kutoka chama cha kikomunisti cha China
Esteemed project coordinators and contractors,
na wahandisi wote walioshiriki ujenzi wa chuo,
dear comrades and friends, and good morning.
marafiki wote na ndugu, habari za asubuhi.
Julius Nyerere Leadership School, we have been here during the groundbreaking ceremony with Comrade, His Excellency Comrade Dr. John Joseph Pombe Magufuli. May his soul continue to rest in peace.
Shule hii ya uongozi ya Mwalimu Nyerere ambayo tulikuwepo hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la ujenzi tukiwa na ndugu yetu Rais Magufuli, na Mungu aipumzishe roho yake mahali salama.
He was indeed very instrumental towards this project.
Alikuwa ni mtu muhimu sana katika mradi huu.
We from the Republic of Namibia are wishing Her Excellency Samia Suluhu Hassan, Chairperson of Chama Cha Mapinduzi and the President of the United Republic of Tanzania, strength and good health as she continues to steer the stewardship of this great organization, and we extend also the good wishes to her family and the leadership of Chama Cha Mapinduzi.
Na sisi watu wa Namibia tunamtakia heri na afya njema na nguvu Rais Samia ili aweze kuendeleza utumishi ule aliopewa, lakini pia tunawatakia nguvu, afya njema na heri wale viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi.
Today, my president, Comrade Dr. Hage Geingob, has the following to say. Today is a momentous day, a grand milestone and a day of pride and honor, for it is a day on which we witness the continued cementing of glorious history of the former liberation movements of Southern Africa, a history of struggle, perseverance, and triumph.
Leo ni siku muhimu sana kwetu kwa sababu ni siku ambayo tunazidi kuweka na kuimarisha misingi ya historia ya mapambano ya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika.
It is a history written by the brave men and women of this great nation and its sister nations across the Southern Africa.
Ni historia ambayo imewekwa na waasisi waume kwa wanawake ambao walitokana au walipatikana katika nchi za kusini mwa Afrika.
It is a history of brave revolutionaries led by extraordinary personalities who selflessly made the ultimate sacrifices to break the chains of colonialism and deliver a fatal blow to the agents of racism and tyranny, therefore freeing their people of the Southern Africa from the colonial oppression.
Ni historia kubwa ya mapinduzi, historia iliyoandikwa na watu ambao kwa kutokuwa na ubinafsi waliweza kuyatoa maisha yao ili kuhakikisha kwamba nchi za Afrika, kusini mwa Afrika na watu wa kusini mwa Afrika wanaondokana na ukoloni.
It therefore gives me a great honor of this significant, significant occasion to extend, on behalf of SWAPO Party, the government and the people of Namibia, our profound congratulations to our glorious liberation movements of the Communist Party of China and all who have brought the fruition of the realization of this dream, which another step towards buttressing the unbreakable bonds of the camaraderie that connect our parties and our people at large.
Kwa niaba ya chama changu na serikali pamoja na watu wa Namibia, ninapenda kuleta pongezi za kipekee na shukrani kwa chama cha Kikomunisti cha China kwa msaada na kila namna ya jinsi walivyoweza kuhakikisha kwamba ndoto hii inakuwa halisi.
Indeed, today our six sister parties are ensuring that the legacy of the liberation struggle will not only be preserved, but through this party school of excellence, we will be able to inculcate within our youth the fundamentals and principles of the Pan-Africanism revolution in the history of African independence.
Na leo tuna uhakika kwamba kupitia shule hii historia ya nchi zetu sio kwamba itakuwa katika maandishi tu, lakini shule hii itakuwa ni muhimu katika kuendeleza historia hiyo kwa kuwafundisha vijana ili waweze kuelewa ukombozi wa uhuru ulivyofanyika na kuuendeleza.
The Julius Mwalimu Nyerere Leadership School is a joint leadership ideological school, and the school will be a conduit through which our ideologies will be impacted on the new generations of leaders of our political parties and governments. This comes at an important time of our history, the information age where our young people are bombarded with conflicting ideologies, fake information and news peddled by counter-revolutionary forces and enemies of progress.
Na leo shule hii itakuwa ni sehemu muhimu sana ya kufundisha itikadi za vyama vyetu na kuandaa uongozi ujao ili kuweza kuendeleza historia ya nchi zetu.
Comrades and friends, given this history, it is up to that the Mwalimu Julius Nyerere Leadership School is interwoven in the fundamental principles of the Pan-Africanism Strategic Alliance and cooperation with parties outside Africa with deep-rooted history of supporting African efforts to liberate themselves politically, socially, and economically.
Shule hii itakuwa pia ni sehemu ya kuendeleza mshikamano ambao nchi zetu zimekuwa nao na nchi za dunia, nchi zingine duniani ambazo zilikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa zina support mapambano yote ya kujipatia uhuru.
Thank you very much, the People's Republic of China, CPC, for this gesture that you have afforded to the six political parties of Southern Africa.
Na tunawashukuru kipekee watu wa China kwa msaada wao wa kuhakikisha ndoto hii inatimia.
Karonge Sana, Comrade President, we thank you very much for hosting us. The time is limited and I have to cut my speech. Thank you very much, our leader.
Ninawashukuru sana kwa sababu ya muda, naomba kufupisha hotuba yangu.
Thank you very much.
Asante.